Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ni kweli kabisa namjua Humphrey Polepole tokea tulipokuwa sote wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba au Tume ya Warioba. Nimefanya kazi naye kwa karibu miaka miwili, hata miezi 22 na kidogo. Kusema kweli, kutokana na hili lililotokea, kutokana kuhusu kujiuzulu kwake kama balozi wetu kule nchini Cuba, mimi niliwahi kuandika katika WhatsApp kwa marafiki zangu kuwaeleza kwamba nafikiri Polepole kama balozi na kama mtumishi wa serikali amefanya makosa makubwa sana. Na mimi niliamini kwamba, kwanza niliamini nilivyoandika ni kwamba Polepole hakufanya vile, sio barua yake. Pale mwanzo niliamini kwa dhati kabisa kwamba ile sio barua yake, kwa sababu mtu ambaye ni balozi, ni mtumishi wa serikali mwenye kuelewa taratibu, sheria na kanuni za utumishi serikalini asingeweza kufanya vile alivyofanya. Kwa hivyo niliamini kwamba well, pengine sio yeye. Unajua siku hizi katika mitandao hii ya kijamii watu wanaweza kuna AI, mtu anaweza kufanya mambo mengi tukafikiri kwamba amefanya Mwinyi Saadala, kumbe si wewe. Kwa hivyo nilimpa Polepole what we call the benefit of the doubt, lakini baadaye mwenyewe kukiri kwamba ndiye aliyefanya. Sasa hapo sikustaajabu vile vile, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Polepole namjua, nimefanya naye kazi karibu miaka miwili kama mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na nimeona uelewa wake wakati tulipokuwa wajumbe. Maanake pale kweli, kwa bahati mbaya, Polepole alikwazana na wajumbe wengine wengi tu pale katika tume, especially sisi tuliotoka Zanzibar, kuhusu swala la Zanzibar na swala la Zanzibar katika muungano, haki zake na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tulikwazana naye sana. Nakumbuka mimi, Awadhi Ali Saleh na wengine wajumbe kutoka Zanzibar. Tulishushwa sana na msimamo wake kuhusu Zanzibar. Tuliona kwamba huyu mtu kwa kweli hana mapenzi na Zanzibar. Hilo moja. Lakini la pili ndio kama nilivyosema mwanzo ni kwamba huyu mtu haelewi taratibu za kidiplomasia, kwa sababu na pengine simlaumu kwa sababu pengine wakati alipoteuliwa unajua pengine wanaohusika hawakufanya zile background check yake kuweza kujua uwezo wake, kwa sababu as a diplomat, hasa katika kazi za balozi, unajua mimi nimepitia foreign service tokea chini, kwa hivyo ninajua taratibu zote. Mimi nimefanya kazi kama desk officer wa Nordic countries, nchi hizi za Scandinavia plus Switzerland. Unakuwa desk officer, unafanya kazi kama desk officer ili una build up expertise ya nchi zile zinazohusika zote ambazo unazicover. Lazima u build some kind of expertise, wewe unazijua nchi zile, historical background zao, uchumi wao, nani situation zao za kisiasa, unafahamu? Lazima uelewe, unakuwa ni expert. Kwa hiyo wewe unaishauri wizara, unashauri viongozi, hata rais, kwa sababu wewe ni an expert kwa zile nchi ukiwa katika foreign affairs. Kwa hivyo unfortunately Polepole hakupitia huko, haelewi, unafahamu? Haelewi. Sasa unapomteua balozi mtu wa aina ile na hana sidhani kama alipata training ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri kuna tatizo pale, na of course rais anayo haki ya kumteua mtu yoyote balozi. Hiyo ni purview ya mwenyewe rais, anaweza kumteua mtu yote kuwa balozi. Na mtu kama Polepole tungetegemea kwamba angejifunza zile etiquette za kidiplomasia, na kama amejifunza na kuzielewa asingefanya vile alivyofanya. Kwa hivyo nafikiri kwa hilo hapo namlaumu Polepole kwa kufanya hivyo, kwa sababu kama alivyosema Balozi Karume, ametuaibisha sisi wengine tuliokuwa katika nafasi zile katika ulimwengu wa kidiplomasia. Ametutia dosari kubwa, unafahamu, kuona kwamba leo tuna mabalozi wa kaliba yake, ambapo si kweli, kwa sababu tuna mabalozi wazuri sana, watu wazuri sana waliopoteza muda wao mwingi katika diplomasia, wameachieve mambo mengi. Kwa hivyo nafikiri pale kama wanavyosema Waswahili, amechemsha. Na kama nilivyosema, mimi simlaumu kwa sababu uelewa wake katika masuala haya ya diplomasia ni mdogo sana, na ndio maana akathubutu kufanya vile. Kama angekuwa uelewa wake mkubwa na anaelewa responsibility yake, asingeweza kufanya alivyofanya. Huyu alikuwa ni balozi wetu nchini Cuba. Cuba ni nchi muhimu sana. It's a very important country in the context ya mahusiano baina ya Tanzania na Cuba. Unafahamu? Sasa ikiwa leo amefanya vile alivyofanya, of course serikali ya Cuba imeona na sasa hivi itakuwa pengine wanatizama rais atamteua nani kwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Cuba, asije akafanya makosa akamteua mtu kama Polepole. Ile bila shaka imetarnish kidogo mahusiano baina yetu na Cuba, kwa sababu ikiwa tunawapelekea mabalozi wenye uthubutu wa kufanya vile alivyofanya Polepole, kwa hivyo wao watakuwa waangalifu sana kwenye ile nchi ilikusudiwa, ili ipate kitu kinaitwa agreement. Kwa hivyo pale CV yako inapelekwa, wale kule wanaiangalia, watoe kibali chao, waone kwamba huyu kwa mujibu wa CV yake ataweza kuwakilisha maslahi ya pande zote mbili vizuri sana, hasa maslahi ya nchi inamteua. Wakiona wale kwamba huyu kwa CV yake ninavyo nini, kwa sababu wao wana watu wao vile vile wanafanya follow up, sio wanapeleka CV yako tu ndio uandika ndio hivyo, watu wanafanya follow up. Sasa pengine sijui CV yake yule bwana iliandika vipi, lakini na wa Cuba walitoa agreement kwamba okay, unaweza kumteua huyo akaja. Sasa nafikiri siku za mbele nafikiri rais wetu awe very very careful anapoteua mabalozi. Sio tu anapelekewa CV, lakini aangalie vile vile historical background ya yule mtu, na sio in terms of elimu yake tu, lakini utumishi wake kwenye serikalini au kufanya kazi katika ma NGO za nini, unatizama ile background yake. Na of course vyombo vinavyohusika lazima vinafanya kitu inaitwa vetting, lazima awe vetted yule vizuri sana, kwa sababu kama Polepole ingekuwa vetted vizuri sana in the context ya kuelewa ule wanaharakati wake, maana ule ni mwanaharakati wa vijana, unaona. Sasa kama ungejua, nafikiri vyombo vyetu vinavyohusika vingeweza kugundua kwamba huyu pengine na mimi ninavyomjua Polepole, unajua Polepole anapenda showing off, anapenda ile inaita kuonekana, kujulikana. Unajua anayo problem hiyo ndogo, kujulikana, kuonekana kwamba yeye anajua mambo, umefahamu? Na unaona anajisifu kila pale alipokuwa chamani, alipokuwa amefanya hivi, amefanya hivi, unaona? Kwa hiyo nafikiri Ile nayo ingeweza kuonekana mapema kabla hakuteuliwa, lakini unfortunately hilo halikuonekana na madhara yake ndo haya. Kama alivyozungumza Balozi Karume, unajua Cuba imetusaidia sana sisi hapa. Kwa kwanza tuna mahusiano yetu na Cuba yanatokana na misimamo yetu ya kisiasa. Kisiasa. Unajua Tanzania tumeplay very important role katika liberation struggle ya hasa nchi zetu za Kiafrika. Na Mwalimu Nyerere kuna wakati fulani alisema kwamba bwana, Tanzania haiwezi kuwa huru kama nchi nyingine za Afrika Mashariki hazijakuwa huru. Unafahamu? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa foreign policy yetu. Na kama unavyojua foreign policy siku zote is a reflection of domestic policy ya nchi. Unafahamu? Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa foreign policy yetu kwamba uhuru wetu sisi hauwezi kuwa kamili mpaka nchi nyingine za Kiafrika zimepata uhuru wao. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa, na Cuba wametusaidia sana kwa hilo. Tumeshirikiana nao kwa miaka mingi sana kwa hilo. Sio tu kwamba wamekuwa wakipursue siasa ya ujamaa na kujitegemea. Maana Cuba unajua wajamaa wakubwa na wamejitegemea sana, wamejitahidi sana kujitegemea. Kwa hivyo na sisi nafikiri tunakubaliana nao, tumekuwa sera zetu na zao zinalingana kwa mtazamo huo. Kwa hivyo tumeshirikiana nao sana hawa watu na ni wenzetu. Kwa hiyo sasa tunapompeleka balozi akafanya aliyoyafanya, kwa kweli kidogo ina tarnish ile relationship tuliokuwa nayo, na itawafanya wa Cuba wawe more careful wanapopelekewa balozi kutoka Tanzania.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.